Yesu hakutishwa na walioshindwa kufufuka. Jamani, Yesu asifiwe sana. Yaani maana yake Yesu, yale makaburi Yesu hayakumpa shida. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako alipofufuka, Biblia inazungumza malaika wa Bwana akasema hivi, amefufuka kama alivyosema. Tena anasema amefufuka kati ya wafu. Yaani maana yake ameacha wengine, amewaacha wengine walioonekana ni mashuhuri lakini mifupa yao ipo. Yeye hakutishwa na hayo makaburi, akasema mimi sio kama wao, mimi siku ya tatu nitatoka. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiwatazame walioshindwa. Wakati naanza kanisa pale, nikaanza kuonyeshwa vikanisa vidogo vidogo. Wanasema unaanza uchungaji wewe kijana. Angalia yule kaanza mwaka 82, ana waumini 40. Angalia yule pale ameanza kanisa mwaka 90, lakini angalia ana waumini 22. Angalia yule pale naanza kuonyeshwa, sikuonyeshwa hapa Mlimwa, naonyeshwa vikanisa vidogo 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 vidogo. Mbona mnionyeshi makubwa? Adui huwa anatamani kukuonyesha vitu vidogo vidogo ili vikukatishe tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ajabu leo sasa, wale nilikuwa nasikia watu 30 sio 40, hizo ndio kwaya za kanisani kwangu. Usiwatazame walioshindwa. Mpaka wanatumia na maneno mengine eti mfupa mbichi ulimshinda fisi. Ye, nani atauweza? Huyo sio kumlinganisha kwa staili hiyo. Mungu ni Mungu, anabaki kuwa Mungu. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haleluya!